Imeachiliwa sasa. Imeachiliwa hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Mwambie kwa huu ufalme wetu wa hapa Kenya kwa saa hii utainuliwa katika jina la Yesu. Utainuliwa katika jina la Yesu. Makofi. Amen. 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 Hiyo shetani amesikia. Waliotasa watapata watoto, hawa maadui watashangaa. Utaongeza mshahara, watashangaa. Amen.
Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa nafasi hii. Naomba unitumie kwa neno hili la leo, kwa maana Mungu mimi ni chombo. Unitumie Baba kwa uwezo wako, ili neno hili lifikie watu wako, liwaponye na kuwainua na kuwapa moyo na kuondoa mbele yao kila mipango ya Shetani. Tenda mapenzi yako kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Danieli sura ya 6. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana, ambao kichwa chake kinasema njama ya kutaka kumuua Danieli, lakini Mungu alimpigania. Nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wake wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na utawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaasimu, akamuweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa lolote ama hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja mbele za mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote na wafalme na wasimamizi na vikosi na wasauli na watawala wakafanya sauli pamoja ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote kwa muda wa siku 30, ila kwa wewe mfalme atupwe katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wachemi, ya Wamedi na Wachemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwendea Danieli, wakamwona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kumsihi. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme kuhusu habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi na marufuku ya kwamba kila mtu Asiombe dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30. Ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiweze kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele za mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akasema mmoja wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likajua. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele za mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye akuponye. Akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele zake, na usingizi wake ukampaa. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amemfunga vinywa vya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akaletwa katika lile tundu, wala halikuonekana dara lolote mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomstaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, nao wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakawafunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake inadumu hata mwisho. Yeye uponya na kuokoa, utenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyeponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koresi Mwajemi. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili limesema vyema vile mfalme Danieli yeye mwenyewe aliyeweza kuchagua watu wa kumsaidia katika serikali yake wanaoitwa mawaziri. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mawaziri, maandiko imesema Aliwachagua mawaziri 120 katika ufalme wake ili wamsaidie mfalme asipate hasara katika uongozi wake. Na katika wale mawaziri 120 neno limesema akaweka na wakuu watatu akiwemo mmoja ambaye anaitwa Danieli. Na maandiko yamesema ya kwamba huyu Danieli alikuwa na roho bora ndani yake. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Danieli alionekana ako na roho nyingine, roho bora, roho nzuri, roho ya Mungu, roho ya baraka, roho ya uongozi, roho ya kuunganisha wale wengine. Ndio mfalme akajua huyu ndiye atanisaidia nisipate hasara. Biblia imesema huyu Danieli akapata kitu inaitwa sifa katika kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale mawaziri walipoona hayo wakakasirika, wakasema tumupangie huyu mtu tumuondoe. Usike hii neno vizuri mpendwa, litakusaidia mahali unatoka na mahali unaenda. Ujue wale mnaocheka nao, kunywa chai nao, wanaweza kukupangia. Bwana asifiwe. Biblia imesema wakapanga njama, na neno limesema vizuri kwamba wakaona huyu mtu ni mwaminifu kwa kazi yake. Uliza mwenzako, wewe ni mwaminifu kwa kazi ama unakula njaro huko? Bwana asifiwe. Akaonekana ni mwaminifu kwa kazi, kwa hivyo hakuna cha kumstaki kwa kazi yake. Sasa tumstaki kwa mambo ya Mungu wake anayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao wakajua kumshinda Danieli, tuende tufanye njama, tuambie mfalme piga marufuku mambo ya maombi. Bwana asifiwe. Kwa siku 30 hakuna mtu ataomba kwa Mungu ila kwako mfalme. Mfalme akaona watu wote watainama mbele yake, akakubali, ajui ni mtego ananaso. Bwana asifiwe. Yeye alipokubali na kuweka sahihi na kupiga marufuku siku 30 hakuna kuomba kwa Mungu ila kwa mfalme. Basi wakaanza kufuata na kuchunguza Danieli iwapo anaendelea na maombi yale yaliyopigwa marufuku na mfalme. Wanatafuta njia ili wamstaki asiendelee kujulikana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakaona huyu mtu hakubadilika. Alikuwa anaomba mara tatu na haombi kama amesimama, anaomba kama amepiga magoti na amefungua madirisha inaangalia Yerusalemu ili wamuone. Bwana asifiwe. Wakaenda haraka na kupeleka ripoti kwamba Danieli hakusikia ile marufuku. Tumeona anaomba tena anapiga magoti. Mnasikia mashtaka ya shetani? Tumeona anaomba tena anapiga magoti, tena sio mara moja, kama kawaida. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, ukisikia umefutwa kazi utaomba vile unaombanga? Bwana asifiwe. Ama utalie useme kwani Mungu haoni alikuwa alifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata kama alijua, Biblia imesema hata kama alijua imewekwa sheria ya Wamedi na Waajemi, imewekwa muhuri na wakuu wote na haitabadilika, aliomba mara tatu. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akaendelea na maombi na hao wakaendelea kumumonta. Leo anaombea watu wapi ili tumustaki, kwa sababu alijua hana makosa, yeye ni mwaminifu kwa Mungu, ni mwaminifu, hakuacha kuomba. Biblia imesema akapiga magoti akaomba mara tatu, kapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipopeleka ripoti wakamwambia mfalme, si ulipiga marufuku sheria, hakuna mtu yoyote anaomba kwa Mungu ama kwa mtu yoyote isipokuwa wewe mfalme. Tumemuona Danieli anaomba tena, aombi mara moja, anaomba mara tatu kama zamani hakusikia. Bwana asifiwe. Biblia imesema kwa sababu mfalme alikuwa ameweka ni sheria, akakasirika sana, akasema Danieli aende aletwe. Bwana asifiwe. Sasa akasema kwa sababu hakutii ile amri, aende arushwe kwa ile simo ya simba Araruliwe. Lakini kwa sababu alimpenda, Biblia imesema akajaribu kumuokoa lakini akashindwa. Kwa sababu ya nini? Ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaenda akamulilia akasema, ndani ya hiyo shimo mahali umetupwa, Mungu unayemtumikia. Msike vyema hilo neno. Mungu unayemtumikia, Danieli, akuokoe. Bwana asifiwe. Biblia imesema wakafunika. Najua sasa hapa maadui wanakunywa soda, wanakula keki, wanasema kameisha, finished. Wanasema mtu ametupwa ndani ya shimo mahali kuna simba, hawezi kutoka. Tumemumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ile sheria iliyowekwa ni ya mwanadamu. Kuna sheria ya Mungu yenye nguvu, uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wao wakajua Danieli. Unajua vile umekaa hapa leo, kuna watu wanajua umeisha. Hiyo ni ukweli. Kuna watu wanajua fulani finished. Hata ile dawa walitanganya wakaweka, wanajua kwa ile dawa tuliweka itamaliza. Watasangaa. Ambia mwenzako watasangaa. Mwambie watasangaa. Mwambie watasangaa yale Mungu atakayeyatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfalme aliporudi State House akakaa na akasema, leo hakuna kuimba. Leo vinanda yote isimwe. Hakuna kitu kinaweza endelea. Maana rafiki yangu yule niliyempenda, sheria imenifunga, kumbe walinidanganya. Bwana asifiwe. Akaomba akafunga mfalme. Akaomba akafunga. Leo hii kama utakuwa mwaminifu pale mahali unafanya kazi, hata watu 2000 wataungana ufutwe, lakini mmoja atasema huyu hawezi futwa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja atakutetea na wewe utashinda hiyo vita. Biblia imesema yeye mfalme usiku mzima ilibidi hata yeye aombe, kwa sababu alishindwa. Hii mambo kumbe ilikuwa ni mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ilipofika asubuhi, Biblia imesema akaamuka asubuhi na mapema, maana roho yake haina amani. Hajakunywa hata chai, anaenda kumuona Danieli kama ni mzima. Bwana asifiwe. Alipofika pale hata jiwe alichaondolewa, lakini akauliza Danieli, Mungu wako sio Mungu wa mfalme. Tuelewana vizuri hapo. Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima alikuokoa na simba hao. Danieli akajibu na akasema, mfalme uishi milele. Bas, roho yake ikafurahi. Kumbe anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake ikafurahi na akasema, Danieli akajibu na simba zimenyamaza. Maana Mungu ametuma malaika wamesikilia simba. Mungu amegeuza wale simba wamekuwa marafiki. Wanatulia, wanangojea asubuhi ndani ya simu. Simba utatulia na yeye kama huna Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wamekuwa marafiki, wanangojea tu asubuhi. Kwa sababu gani? Danieli alimjibu mfalme na akamwambia, ilionekana mfalme, mbele ya Mungu sina hatia, na mbele yako ilionekana sina hatia. Kwa hivyo Mungu amenipigania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anajibu na simba iko hapo tu inanyamaza vile anaongea. Simba ni hatari, ni mnyama hatari, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, atakufanya wewe uliyeamini, wewe uliye mwaminifu, upite katikati ya simba, upite katikati ya wachawi, upite katikati ya waganga, upite katikati ya fitina, upite katikati ya kifo. Wewe unanyamaza, unataka kukufa. Bwana asifiwe. Biblia Inasema hata Danieli aliongea. Ambia mwenzako na wewe uongee. Bwana asifiwe. Wao walijua huyo mtu ameisha, amekufa. Mpaka usiku mzima walienda kufanya sherehe kivyao kujua ya kwamba mambo ya Danieli ati ajulikana awe na sifa hapa kati ya mawaziri. Finished, ameisha. Sasa walishangaa kusema toa mawe, Danieli apandishwe juu, ni mzima, si maiti. Yaani ampige makofi ama mmechoka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha tuelewane vizuri. Ulize mwenzako unasikia njaa? Bwana asifiwe. Mwambie wewe ndio Danieli wa leo. Mwambie tena wewe ndio Danieli wa leo. Mwambie tena wewe ndio Danieli wa leo. Ile magonjwa walikutupa ndani, Mungu atakutoa. Hiyo sauti iwezi ondoa magonjwa. Bwana asifiwe. Ile simu ya magonjwa walikutupa ndani, Mungu atakutoa. Basi makofi. Amen. Bwana asifiwe. Mfalme akasema toa jiwe ili aliyehesabiwa kuwa maiti apandishwe juu tumuone. Bwana asifiwe. Na Biblia imesema alipopandishwa kufika juu hakuwa na dara, hakuwa na majeraha, hakuwa na alama, alikuwa mzima kama vile alivyotupwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfalme akasema kwa sababu huyu Mungu wa Danieli ako hai na anadumu milele, na sasa imeonekana wale watu mliyemstaki Danieli mlikuwa na vitina, mruhusu ndani. Hapo piga break kidogo, hata wewe ujiulize. Si ati waruhusu kando, ndani mahali Danieli alikuwa, ile simo ile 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 umechimbia mwenzako anguke, wewe ndio utaanguka. Bwana asifiwe. Ile simo waliyesema ya kwamba akufe, wao wenyewe wakaruhusu ndani wote. Bwana asifiwe. Biblia imesema wao, watoto wao, wake zao, kitu ya ajabu hawakufika hata chini. Biblia imesemaje? Hawakufika hata chini. Hapa katikati simba aliruka. Nyinyi mmekuja, nyinyi hatuna agano nanyi. Wakafunjwa funjwa mpaka mifupa wakaisha. Hawakufika hata chini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliokuchimbia shimo wataingia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni shimo ya magonjwa wataingia wenyewe. Iwe ni ya kifo wataingia wenyewe. Iwe ni ya umasikini wataingia kwenyewe. Maana Mungu ameahidi atakuinua. Bwana asifiwe. Simama juu mwambie Mungu unataka uinuliwe. Sasa unakaa na Danieli alitolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie Mungu fanya hivi. Mwambie Mungu, na mimi ndio Danieli wa leo. Na mimi ndio Danieli wa leo. Wale walionichimbia shimo waingie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Makofi. Amen, amen, amen. Bas, tukae sasa. Neno ndio hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la leo. Ambie mwenzako, hili ndio neno la leo. Lazima wajiongeleze. Lazima wasimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Walifanya vikao na wakasema Danieli aise, lakini wao ndio waliisa. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio waliisa kulingana na mpango wa Mungu. Maana mwenye haki huwezi ukapigana naye. Biblia Biblia imesema Danieli akasema, nilionekana mbele ya Mungu sina hatia, na mbele yako mfalme sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye vikao vingi inafanywa kazini ufutwe, lakini hautafutwa. Badala yake utaongezwa cheo, badala yake utaongezwa mshahara, badala yake utainuliwa, badala ya kufutwa utaandikwa permanent. Na maadui watatazama, watashangaa yale mambo makubwa Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haijalishi kama leo ulilala njaa, wale waliyefanya wakakutumia kisirani ukose kazi ulale njaa, Mungu anataka abadilishe hiyo njaa iwe baraka katika jina la Yesu. Mungu atabadilisha, yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Watashangaa yale mambo Mungu atakutendea, watashangaa. Bwana asifiwe. Na wataanza kuuliza, siku hizi unakaa wapi? Waambie ile street nilibadilisha, Mungu alinitoa hapa. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu alinipigania akanitoa hapo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Biblia imesema walipoisha wote, sasa Danieli akainuliwa. Bwana asifiwe. Basi mfalme akasema, huyu Mungu wa Danieli, watu wote watatetemeka mbele yake. Mmesikia hiyo neno? Watu wote watetemeke mbele ya Mungu wa Danieli siku zote za ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unayemtumainia, Mungu unayemwamini, watu watetemeke mbele yako kwa sababu ya huyo Mungu, maana anaenda kukuinua na kukutendea mambo makubwa. Yeye ni mwaminifu, atatenda makubwa, watashangaa, watashangaa. Atakupigania, watashangaa. Atakuponya, watashangaa. Ataondoa kifo, watashangaa. Utaenda ng'ambo, watashangaa. Watoto wako watasoma, watapanda ndege, watashangaa. Wale waliotasa watapata watoto, au maadui watashangaa. Utaongezwa mshahara, watashangaa. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hii siku ni yangu. Mwambie vizuri, hii siku ni yangu. Mimi ndio Danieli wa leo. Mungu atanipigania. Mungu atanipigania. Mungu atanipigania. Amen. Yes. Bwana asifiwe. Unajua wale wastaki, wale watu wa fitina hawakuwa na mtu wa kuwapigania. Si mnaona Danieli yako peke yake. Mawaziri ni wangapi? 120. Bwana asifiwe. Na wale wamechaguliwa wakubwa ni watatu, Danieli akiwa mmoja wao. Kuanzia leo, mahali unafanya kazi, kama hukupewa cheo, sasa utapewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu utainuliwa kama Danieli. Kama una kazi utapata katika jina la Yesu. Walifikiria Danieli ataisha, lakini aliinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfalme na akasema siku zote za ufalme wake watu wamuogope na wamuheshimu Mungu wa Danieli, anayetenda ishara, anayetenda miujiza, ufalme wake unadumu. Hiyo ni maneno ya nani? Ya mfalme Dario. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale walikuingilia ugonjeke, tutataka tugeuze hiyo ugonjwa ukarudie. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu. Ndio wasikie, ai, kumbe mtu anaumangwa hivi. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Bwana asifiwe. Si mfalme alisema kwa ruhusu, hawakuhisi walikufa. Kwa hivyo yale mabaya walikugeuzia, Mungu atageuza iwarudie katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hiyo na iende katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe uwe huru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe mfalme yule atakupigania anaitwa Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, kimbilio na tegemeo, mwanzo tena mwisho.
Bwana asifiwe. Neno lake halibadiliki. Kwa hivyo ndio Mungu akupiganie kama like this man Daniel, na we mwenyewe uone umesimama wapi. Bwana asifiwe. Maana Danieli mwenyewe alisema yeye ni mwaminifu. Uliza mwenzako unaonaje? Wewe ni mwaminifu? Mungu anataka kuanza kukupigania, wewe ni mwaminifu? Mungu anataka kukupea kazi kubwa, wewe ni mwaminifu? Mungu anataka kuinua, wewe ni mwaminifu? Msara kubwa inakuja, utalinda jamii yako ama utaenda kona kona? Muulize. Bwana asifiwe. Alifanywa mkubwa akajulikana, na wewe utajulikana, watasangaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mambo inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua walisema ameisha. Bwana asifiwe. Lakini walipomuona ametolewa ndani, kila mtu alinyamaza kimya. Wakafikiria ni kunyamaza, mfalme akatoa amri. Akasema inaonekana hii ni fitina, ni mambo ilikuwa ya uo. Kwa hivyo wale waliyemstaki Danieli wote kwenye simu na wakaisha kabisa, hakuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wale waliyepigana na wewe hawatakuweza, maana Mungu amegeuza hiyo vita itakuwa baraka. Hiyo vita imegeuzwa itakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakapigana na Danieli hawakushinda, maana alikuwa na Mungu na yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo wewe uliyechagua kuwa mwaminifu, mateso imefika mwisho. Mungu wako atakupigania, Mungu wako atakuinua, Mungu atakutangulia, Mungu atatenda mema, Mungu atakuinua, watashangaa. Yes, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Wakasema aise, asijulikane, aise. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tutajulikana. Katika jina la Yesu tutajulikana. Na tutaenda mbali. We mwambie tutaenda mbali. Mwambie yule asemi anafikiria nini? Kuna yule asemi anafikiria nini? Mwambie tutajulikana sisi. Hakuna wa kutuzuia. Mungu amekataa. Tunaenda mbali. Mwambie tunaenda mbali. Katika jina la Yesu. Tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Ile baraka iliyofungwa imeachiliwa. Imeachiliwa sasa. Imeachiliwa hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wale ilionekana wacha waise kabisa, si wa kuachilia Danieli. Kwa hivyo wangeambiwa msamehewe, lakini ikaonekana hawataki kumwachilia. Ikasemekana waise kabisa. Wachawi waliyepigana na wewe waise kabisa. Waganga waliyepigana na wewe waise. Wadevil worshiper waise. Maadui waise. Wenye fitina waise. Na Yesu atawale. Yesu atawale. Yesu atawale katika jina la Yesu. Amen. Uliza mwenzako unaonaje? Mwambie hiyo ilifika kitambo. Amen. Amen. Biblia imesema siku zote za mfalme Dario, Danieli alifanikiwa. Mwambie mwenzako mafanikio yako imefunguliwa. Na utabarikiwa na utainuliwa kwa huu ufalme. Bwana asifiwe. Mwambie kwa huu ufalme wetu wa hapa Kenya wa saa hii utainuliwa katika jina la Yesu. Utainuliwa katika jina la Yesu. Makofi. Amen. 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 Hiyo shetani amesikia. Lazima aachilie. Si waliachilia Danieli akainuliwa. Ambia mwenzako mahali unaumwa, Mungu akuponye. Uwepo wa uponyaji uko hapa. Mahali ulifungwa leo umefunguliwa.
Mungu amekukumbuka. Amen. Mwambie hiyo mambo ya kukopa kopa pesa, hiyo roho ya madeni imeondolewa. Mwambie imeondolewa hiyo roho ya madeni imeondolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ya madeni hiyo. Hiyo roho ya madeni. Hiyo roho ya madeni imeondolewa katika jina la Yesu. Tusimame tukatae hiyo roho sasa. Roho ya madeni, roho ya madeni tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo kuonewa. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya madeni. Roho ya kifo tumekataa. Roho ya vitina tumekataa. Roho ya maadui tumekataa. Mipango ya giza tumekataa. Yesu sasa naomba utawale. Roho wako atawale. Naomba Roho wako atawale. Kila roho inayotesa watu wako usuke na kuiondoa sasa. Vile uliondoa hiyo roho iliyokuwa inasumbua Danieli, naomba Baba uondoe kila roho ya kifo, roho ya magonjwa, roho ya maadui, roho ya wachawi, roho ya wachawi, roho ya wachawi. Tumekataa katika jina la Yesu. Tukataa sasa katika jina la Yesu. Ribabagantarabosika Yesu rebai. Ribabagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Tawala Baba, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uwezo, watawale Baba, wafungue Baba, waondolee mapepo, waondolee maadui, waondolee roho ya kifo. Wale waliyetaka Baba Danieli akufe, hakukufa Baba. Yoyote Baba aliyesukumiwa kifo, yoyote amezuiliwa neema na baraka, yoyote amezuiliwa ili asijulikane Baba, Mungu fungue hiyo kibali, Mungu fungue hiyo kibali. Hiyo roho ya kuzuia kibali tumekataa katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia kibali, roho ya kuzuia sifa, tumekanyaga sasa katika jina la Yesu. Tumekanyaga sasa roho ya kuzuia kibali. Pepo hiyo iondolewe. Pepo ya kuzuia kibali, pepo ya kuzuia kujulikana. Tumekataa hiyo roho ya kuzuia kujulikana kwetu, ya kuzuia kuinuliwa kwetu. Tumekataa hiyo roho ya kuzuia baraka, ya kuzuia madaraka, ya kuzuia kuinuliwa, ya kuzuia kujulikana. Wale waliozuia Danieli waliangamia wote. Kila roho inazuilia kuinuliwa kwetu iangamie katika jina la Yesu. Iangamie sasa, iangamie hiyo roho, iangamie sasa. Moto wa Yesu, moto kwa hiyo roho. Kila roho yenye kuzuilia kuinuliwa kwetu, kubarikiwa kwetu, nimekanyaga hiyo roho, iondoe hiyo roho kwa watu wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia baraka katika jina la Yesu. Roho ya mauti Baba, roho ya magonjwa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba, katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa Baba, tumekataa Baba. Roho ya mauti, roho ya kuzuia baraka, roho ya kuzuia neema, tumekataa Baba. Wale walimzuia Danieli hawakuweza Baba, kwa sababu Mungu la Danieli mwenyewe alikuwa na roho nzuri ndani yake. Ulimupigania, ulimupigania. Ninaomba sasa utume malaika mwenye nguvu atusimamie na atupiganie. Atusimamie Baba na atupiganie. Utume malaika mwenye nguvu atupiganie. Utume malaika mwenye nguvu asuka atupiganie katika jina la Yesu. Kuna yule malaika aliyesuka mpaka ndani ya simu, akaondoa mauti kwa Danieli, akaondoa kifo kwa Danieli, akamuinua, akamuinua Baba. Naomba utume huyo malaika akasunguka mahali hapa sasa, akasunguka na kutenda ishara, akasunguka na kuharibu mipango ya Shetani, akasunguka na kuondoa kifo, akasunguka na kuondoa magonjwa, akasunguka na kuondoa vita, akasunguka na kuondoa vizuizi, akasunguka na kuondoa mipango ya Shetani, akasunguka na kuondoa kila roho mbaya, akasunguka na kuondoa kifo. Mipango ya Shetani tumekataa sasa. Ndio, kataa mipango ya Shetani kwa nguvu. Mipango ya Shetani kataa. Yule malaika aliyepigania Danieli anataka kusuka sasa, akupiganie na wewe. Horibagantarabosikaraburabai. Tabaraki Baba na utawale. Mungu mwenye neema ni wewe. Mungu wa kufungua ni wewe. Mungu wa kuponya ni wewe. Yoyote amezuiliwa baraka, hiyo roho ya kuzuia baraka Baba ipokee moto sasa.
Ipokee moto wa Roho sasa. Ipokee moto kutoka mbinguni. Ribakantarabosika raborabai. Ritarabosika Yesu radirigi. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho ya kuzuia neema na baraka. Wale waliyetaka Danieli angamie, hiyo roho ya kuangamiza watu wako, tumekataa roho ya kifo kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Lazima kifo iende, lazima kifo iende, lazima tuweze, lazima tuweze, lazima kifo iende katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia baraka lazima iende. Tumekataa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kuzuia baraka inaondolewa sasa. Utajulikana sasa, Mungu atakuinua sasa, utabarikiwa kwa biashara, utajulikana kwa ofisi, utainuliwa, mshahara uliosahaulika utaongezewa. Bwana amesema hiyo roho lazima iondoe katika jina la Yesu. Hiyo roho lazima iondolewe katika jina la Yesu. Reba kantarabosika Yesu reba. Tawala Mungu wa Yakobo, tawala Mungu wa rehema. Wale waliyetaka Danieli aise, waliisa wenyewe, waliisa wenyewe, waliisa wenyewe, waliisa wenyewe. Roho ya maadui, roho ya wachawi, wale wametupangia maovu, waise mbele zetu, waise wenyewe katika jina la Yesu, waise wenyewe. Yesu tawale, Yesu tawale, Yesu tawale. Utupiganie Baba, upiganie watu wako Jehova, uwashike mkono Mungu wa rehema, uwainue usiku na mchana, vita mapepo na majini ukaondoa Baba. Neema yako inatosha. Haleluya! Neema yako inatosha, neema yako inatosha. Roho Mtakatifu uliyesuka mpaka ndani ya simu ukampigania Danieli, naomba Roho Mtakatifu usuke sasa utawale, usuke sasa utawale, usuke sasa utawale, uwainue ukashike mkono, ukapiganie vita Baba, katika jina la Yesu. Kila roho inayezuia Roho Mtakatifu asitawale, hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya giza inayezuia baraka tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu tumekataa hiyo roho ya kuzuia, roho ya giza, kataa kwa nguvu hiyo mpaka iende. Mungu amekataa, amesema lazima aondoe giza, aondoe giza katika jina la Yesu. Hiyo giza inayozuia baraka, Bwana amesema anasua kuiondoa katika jina la Yesu. Hiyo giza ya madeni, hiyo giza ya magonjwa, kataa kwa nguvu. Hiyo giza lazima iende. Nuru ya Bwana ndio hiyo sasa inasuka. Roho Mtakatifu anasuka, Roho Mtakatifu anasuka. Kataa giza, kataa hiyo roho ya giza, kataa hiyo roho ya giza. Nuru ya Bwana bori tarabosikarabaya nenge Yesu ribagantarabosaya rorogotorobosikarabaya nenge Yesu ribagantarabosaya baragotorobosikaradai nenge Yesu ribagantarabosikarabaya o ribagantarabosikaradai nenge Yesu ribagantarabosaya. Roho Mtakatifu ribai, Roho Mtakatifu ribai, Roho Mtakatifu ribai. Ori rabagantarabosika Yesu rodirigi. Tawala Baba, ondoa giza mbele ya watu wako, wafungulie milango yenye neema na baraka. Kuanzia leo wajulikane, kwa ndoa wainuliwe, kwa kazi ya mikono wainuliwe, kwa ofisi wainuliwe, kimasomo wanafunzi wainuliwe, magonjwa iondolewe, kifo iondolewe. Mungu wape roho ya uzima, roho ya mafanikio. Vile Baba Mtakatifu walimpa Danieli kufanikiwa enzi yote ya mfalme Danieli, Baba, katika ufalme wa Kenya watu wote wafanikiwe katika jina la Yesu. Neema mpya ionekane mbele ya kila mmoja. Kazi ya shetani imeshindwa, kazi ya shetani imeshindwa, kazi ya shetani imeshindwa, kazi ya shetani imeshindwa. Rotorobosika Yesu reba. Kazi ya shetani imeshindwa. Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala. Kwa ndoa ametawala, kwa kazi ya mikono ametawala, kwa hiyo ofisi ametawala, kwa hiyo kampuni ametawala, kila kona ametawala katika jina la Yesu. Yesu amesema ametawala. Haleluya. Rotorobosika Yesu rebai. Utukuzwe Baba, wewe ni mwenye nguvu, umewainua Baba, jina lako litukuzwe.
Pokea sifa, pokea utukufu. Inua mkono wa kulia juu. Paragotorobosika Yesu rebai. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hiyo mikono iwe ishara kwamba wameamini. Vile Baba Danieli aliamini ukampigania. Naomba katika jina la Yesu uwakutanishe Baba na baraka zako, wakuone, wakuone, wakuone Mungu mahali wanaenda. Kila mmoja Baba anayesikiza ujumbe huu, Mungu wa Israeli, umkutanishe Baba na baraka zako. Aliyelia asilie tena, abarikiwe na inuliwe, maana unaweza Baba. Yule hana kazi afunguliwe, vile Danieli alifunguliwa. Mara tarabora bai, tenda mapenzi yako. Sante Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Alitamani mali yake yote, na mwisho wake alipata tabu. Alitamani kula na nguruwe. Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi.
Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi.
Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi. Kule
nyumbani baba nakungoja. Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi.
Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi.
Ewe mwana wangu,
Rudi, rudi, rudi. Kule
nyumbani baba nakungoja.
Naenda kualika wana Sunday school. Tunaanza na Dorothy.
My name is Dorothy and I have a memory verse. Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Asante.
My name is Enoch Mogire from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandment."
My name is Nadia Nyabate from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. Rainbow, sunshine, and the blue sky, mountains, valleys, and the sea. Jesus, maker of them all. Rainbow, sunshine, and the blue sky, mountains, valleys, and the sea. Jesus, maker of them all. Everywhere I go, I see you right there. In the beauty of nature, you shine all round. For you are everything, and everything is you. Precious Jesus, you wonder, you wonder, you are. Oh, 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 oh. Thank you and welcome.
My name is Yvonne and I have a song. Walivuka bahari, Waisraeli toka Misri. Walivuka wakapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari, Waisraeli toka Misri. Walivuka wakapita, jina la Yesu lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari, Waisraeli toka Misri. Walivuka wakapita, jina la Yesu lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka tukishuka, jina la Yesu lipate sifa. Mungu muumbaji wetu, tutavuka bahari, tutavuka, tutasema, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari, Waisraeli toka Misri. Walivuka wakasi, jina la Yesu lipate sifa. Nasi leo wenzetu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari, Waisraeli toka Misri. Walivuka wakapita, jina la Yesu lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Thank you and welcome.
Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya umbwa mwitu, iweni dhabu sana kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo yanatenda na nguvu kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari.
Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo, kati ya mbwa mwitu, iweni dhahabu sana kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo yanatenda na nguvu kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo, kati ya mbwa mwitu, iweni dhahabu sana kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo yanatenda na nguvu kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo, kati ya mbwa mwitu, iweni dhahabu sana kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo yanatenda na nguvu kwenu, niko nanyi.